Vos FM.
Kamata linawashikilia na kuwahoji kwa kina watu watano ambao wanatuhumiwa kutenda makosa mbalimbali ya kimtandao. Hii imetokana na ufuatiliaji mkali ambao umefanywa na jeshi la polisi, lakini kwa kushirikiana na kikosi maalum cha kuzuia na kupambana na makosa ya kimtandao. Waliokamatwa ni pamoja na mtu aliyefahamika kwa jina la Obadia Kwitenga mwenye umri wa miaka 35. Huyu ni mkazi wa Kigamboni. Lakini pia amekamatwa mtu aliyefahamika kwa jina la Isa Mwamba mwenye umri wa miaka 25. Huyu ni mkazi wa eneo la Tabata Segerea. Watu hawa wamekamatwa kwa tuhuma za kumiliki television ya mtandaoni ya kwenye YouTube inayotambulika kwa jina la Jamii Digital na akaunti ya mtandao wa X iitwayo Sukununu 01 ambao walikuwa wakiitumia kutuma na kusambaza taarifa mbalimbali za uongo, lakini pia za uchochezi, zikiwemo zile za viongozi wakuu wa serikali. Na baadhi ya taarifa hizo ni ile iliyosomeka mkakati wa siri wa January Makamba kumng'oa Rais Samia 2025. Katika hatua nyingine, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limemkamata pia mtu aliyefahamika kwa jina la Frank Mbetu mwenye umri wa miaka 25. Huyu ni mkazi wa Ligula, Mtwara, kwa tuhuma za kujifanya mtumishi wa serikali kwa ngazi ya katibu mkuu kiongozi, ambaye amekuwa akipita maeneo mbalimbali tofauti tofauti na kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu, kuwa angewapatia kazi baadhi ya watu, lakini pia angewapandisha vyeo baadhi ya watumishi wa serikali. Mtuhumiwa huyu amekamatwa na mwenzake aliyefahamika kwa jina la Honest Mgoma, miaka 47, mkazi wa Mabwepande, ambaye naye amekuwa akijipatia pesa kwa njia za udanganyifu kwa kudai ametumwa na Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa. Huyu ni waziri wa nchi, ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Amejifanya kusambaza mitungi ya gesi kwa wananchi na baadaye anawatapeli kwa kudai pesa za usafiri, na hiyo mitungi baadaye hawaipati. Mwingine aliyekamatwa ni pamoja na Edwin Kasembele maarufu kama Martin mwenye umri wa miaka 24. Huyu ni mkazi wa Mapelele, Mbeya.
Vos FM.